Nafurahi kwa kweli kuwepo kwenye mazingira salama na yanayovutia katika kujifunza na ufundishaji.
Naam, nyuma yangu ni madarasa ambayo yako katika shule hii ya Migongo, ni halmashauri ya mji wa Masasi, mkoa wa Mtwara. Madarasa haya yalikuwa yanasomewa na wanafunzi kadhaa waliopo katika shule hii, lakini tunaelezwa kwamba madarasa haya yalijengwa mwaka 1960 na ndio maana yamechakaa. Juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimezaa matunda katika shule hii, ambapo yamejengwa madarasa kadhaa na wanafunzi wameanza kusoma katika shule hii na wanayoona tabasamu na heri kwao chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nini kinachoelezwa na mkuu wa shule hii? Tuungane naye tumsikilize. Anajitambulisha kwa jina lake na anatueleza historia ya shule hii na hali ilikuwaje kabla madarasa haya mapya ama shule hii kukarabatiwa. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Asha Nasolo Malela, mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Migongo. Shule ya msingi Migongo ina wanafunzi 355 na walimu tuko 13. Shule ya msingi Migongo ilianzwa mwaka 1960 na mpaka leo tukiwa walimu 13. Katika shule hii kabla ya ujenzi huu unaoonekana, tulikuwa na majengo chakavu kupita kiasi ambayo yalikuwa hayaridhishi na hayaleti hamasa kwa wanafunzi kwa ajili ya kujifunzia. Tunashukuru Mheshimiwa Rais ametuona na kutuletea mradi huu kutoka serikali kuu ambao tumepata majengo ya madarasa au vyumba vya madarasa 9 na ofisi zake 3. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa moyo alioonyesha. Asante.
Madarasa 9 na ofisi 3, si jambo dogo.
Na ofisi 3. Naam. Sana.
Mwalimu, unadhani jambo hili lilivyo na ukubwa wake, ingekuwa ni dozi labda, ingekuwa ni tatu mara ngapi?
Yaani kwa furaha niliyokuwa nayo sio niseme tatu mara tatu, yani ni dozi kubwa sana.
Naam.
Tunashukuru, lakini kwa kuongezea pia shule hii ya msingi Migongo ina watoto wenye ulemavu wa akili. Tupo nao, wapo 30 wanasoma hapa. Kwa hiyo tunashukuru na wao wanashukuru, wamefurahi, wamepata madarasa mapya kwa ajili ya kujifunzia. Kwa hiyo pamoja na wanafunzi wengine, lakini tuna wanafunzi wenye nini? Ulemavu wa akili.
Ni shule maalum.
Ni shule maalum, ni shule ambayo ina kitengo cha wanafunzi maalum.
Hongereni sana.
Asante
Asante. Yeah.
Naona mmejipanga vizuri sana.
sana.
Asante.
Ni mama na mwana.
Yeah.
Ualimu ni nini? Zamani tulikuwa tunasema ualimu ni wito, lakini sijui ni ualimu ni kazi.
Sasa hivi walimu ni kazi. Ndio.
Yeah.
Mnawaambia nini Watanzania na Mheshimiwa Rais?
Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuona shule ya msingi Migongo. Kwa tunafurahi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aweze kumlinda na kumweka zaidi ili tuweze kupata madarasa zaidi ya haya, kwa sababu tunahitaji zaidi ya hichi tulichokipata, ila tunamshukuru sana.
Tunamshukuru sana.
Yeah.
Pamoja na mwalimu ukisema tunamshukuru sana ni umoja. Moyo wako unasemaje?
Nafurahi kwa kweli kuwepo kwenye mazingira salama na yanayovutia katika kujifunza na ufundishaji.
Katika kujifunza na ufundishaji. Haya ni maneno ya mwalimu mkuu wa shule hii, lakini msaidizi wake pia anataka aseme kwamba moyo wake unasemaje katika jambo hili.
Kwa kweli moyo wangu unafurahi sana tena sana tena sana kwa sababu nafanya kazi katika mazingira mazuri yanayopendeza na yanaridhisha. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante.
Ni shule ya msingi Migongo kama tulivyokutambulisha awali, na hawa ni walimu wa shule hii ambao nyuso zao zinatabasamu. Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaitenda kazi iliyo njema na Mungu anamtendea naye pia katika moyo wake. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.